Muthoni, mi nilikuwa naona hivi, ikiwa Mugo anakupenda na mnapendana na yeye ana makosa, basi mnaweza suluhisha, mnaweza kaa chini muongee na mrudiane, kwa sababu unasema shida ni mamake.
Nae.
Eh?
Mm.
Au kuoana na mamake, ulioana na yeye.
Na sikatai, na unajua kuna mambo zingine saa unaona akifika kwa nyumba unaona anakutusi, anakuchapa. Sasa unaona huwezi kaa na yeye.
Oh, pia anakuchapa na kukutusi pia.
Mhm.
Wewe aongee, aache kuongea.
Eh.
Sasa unaona, nikwambie Gidi, wacha nikwambie tu ukweli wa mambo.
Acha kushinda akiruka.
Unaona Muthoni akilemewa na maneno, kwanza anaanza kukumbuka mambo ya miaka 10, miaka 5 iliisha, ndio anarudia.
Eh. Mm.
Unaona, kwa ndoa mtu anaenda akikua akikua kiakili.
Hiyo nao ni Mugo, hiyo
Unaona, sasa mara ya mwisho nilimchapa sijui ilikuwa 2015.
Mm? Eh, 2015.
Ai, acha kuwa na hizo mambo.
Eh.
Akilemewa na mambo ache kusema ati mimi nimekuchapa. Hapana, hakuna kitu kaa hiyo.
We Mugo, wacha nikwambie siri. Hii mambo ya wanawake kukumbuka mambo ya zamani ni wanawake wote, si Muthoni peke yake.
Oh, okay.
Ni wote, wote.
Sasa hiyo ndio wake. Sasa hiyo ndio ina sasa unaona mimi akiniambia mambo hata ninakuchapana inafanya nikasirike. Juu mimi sifanyangi hivyo.
Hiyo nayo sikushtue.
Unaona sasa?
Mm.
Yeah.
Mwanamke anaweza kukumbuka vile ulimkosea Waluo tu.
Yeah, sasa hiyo ndio wanga anafanya.
Na muko 2020. Okay, hiyo nayo ni kawaida. Hiyo hayo ni mambo madogo madogo ambayo mnaweza suluhisha. Kwa hivyo Muthoni, fanya hivi eh.
Mhm.
Mimi nakuomba fanya hivi eh.
Mm. Mm.
Rudiana na Mugo, anakupenda. Mimi naweza jua mtu ambaye anakupenda.
Mm.
Alafu hayo mambo mengine mrekebishe. Kwa sababu mambo ambayo mmekosania ni mambo madogo madogo. Mimi nilikuwa dhani hata ni mwanyaji. Eh?
Mm.
Shida yake tu ni hiyo mambo ya bangi ambayo umetaja hapo, na bangi itabidi aachane nayo. Eh?
Hata kwanza akunywa kunywe kwanza
Muthoni.
Unaona kila siku
atajua life ni nini.
Mpatie last chance.
unaona, wacha nikwambie Gidi.
Eh.
Ilikuwanga wakati tulikuwa tunajuana na yeye, ile kuita msichana akuje kwako.
Mm.
Sasa unajua huwezi julia atakuja saa ngapi.
Mm.
Sasa mi ile katika ile harakati nimekaa kwa nyumba peke yangu, anapata nyumba imenuka, nini imenuka, kangoa kangoa, si mimi sifanyangi.
Mm.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, mimi naongea ukweli. Unaona? Sasa wakati niliona iya nimeanza kuwa na bibi, nimeanza kuwa na mtoto, iya mtoto wa pili, Lakini mambo zingine niache, nimeanza kuwa mtu mzima na nafaa kuwa nimeanza kuwa na boma.
Eh. Eh. Kwa hivyo uliacha.
Kaa hiyo tena akikumbuka hiyo maneno anasema ni hiyo.
Uliacha bangi. Eh. Okay, Mugo uliacha bangi.
Unaona? Ile kabisa kabisa kabisa, na kunywa maziwa ile ijaionekana.
Mm.
Radio Jambo Patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Twende kazi tumtafute huyu ndugu ili tuweze kumpatanisha.
Mr. Mugo, John Mugo.
Anaitwa Bwana Mugo eh? Haya, Mugo, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Ili tuweze kuona vile tunashughulikia kesi yako, kwa sababu amesema anatoka Nyeri na anasema mkaka aliondoka tu na pia aliacha watoto.
Ũiĩ ũi kĩhorire ndũngĩona wakĩmerera nĩkiugo pasani nĩmitaga mũno rĩrĩa warugaga ta mai.
Hello, hey, Mugo.
Yeah.
Habari gani ndugu yangu?
Fit sana.
Tumepata hii SMS ulikosana na Muthoni.
Yeah.
Hebu tuambie nini ilitokea ndugu yangu bana, kwa ufupi tafadhali.
Hii sijui tu nini mbaya sometimes na wake kwa sababu ya mi nilienda tu kazini, bibi nikapata ameenda home kwao.
Mm. Mhm. Mm.
Kumpigia simu aliniambia sijui ameambiwa na shosho yake ati apeleke mtoto
Mm. Mhm.
msalimie.
Mhm.
Sawa, wakati alienda kwao Murang'a, mi kukaa nasikia mtu amekwamia huko. Nikimuuliza mbona urudi, hataki kuniambia.
Mm.
Sijui nini ili happen tu,
Okay, kwa hivyo vile alienda kuona shosho hadi wale wajarudi.
hajairudi.
Na umeandika
Sasa nikiulizia kwa mabeshte nasikia ako kazi Murang'a, sasa sijui ni kazi wapi.
oh, umeulizia ulizia unasikia ni kama ako kazi Murang'a.
Yeah.
Okay, na pia umeandika eti kuna mtoto mwingine aliacha na nani? Kuna mtoto wa kwanza, mna watoto wawili eh?
Yeah, niko na watoto wawili.
Na mmoja ameacha kwa shosho yake, mwingine ameacha wapi?
Yeah.
Huyo mwingine ameacha ama ameacha watoto wawili wote kwa shosho.
Mmoja mwenye saa anaitwa kwao,
Mm. Mhm.
mwenye anaitwa kwao,
Mhm.
mwenye anaitwa kwao.
Endelea.
Ya ako kwao. Na mwenye ameitwa na kwetu ako kwetu.
Aya, kuitwa unamaanisha nini? Yaani amepewa jina.
Jina.
Oh, mwenye amepewa jina la kina mama
Jina la kwa na mama huko alienda naye.
Ya.
alipelekea shosho wake.
Shosho yake cause hana mama ama baba.
Na mwenye amepewa jina la kwenyu amebaki kwenyu.
Ya.
He? Huyu anajua kugawa. Amegawa.
Kugawanisha man.
Amegawa equally.
Aise, kila mtu ende kwao.
Alafu yeye akaenda kazi Murang'a.
Yeah. Yeah.
Na mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Kama Sunday alikuwa amenipigia simu, mimi nikamuuliza, swali ya kwanza niliuliza kama nimepata demu. Sasa nikashindwa.
Alikuuliza kama umepata
Nikashindwa sasa huyu mtu tena ongelee mambo ya familia na nipatia maneno zingine hazifai. Yeah.
Na ulimuuliza
Asikia ananitia tu mauchungu kwa roho yangu. Mimi anajua tu nampenda, sijui alitake advantage alikuwa anampenda sana. Ndio saa anafaa anifanyie maneno zingine. Yeah.
Wewe na unampenda sana eh?
Kabisa.
Okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo basi tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Yeah. Kabisa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo tu. Mugo kutoka Nyeri anatuambia kwamba mke wake aliondoka na kwenda zake na anasema aliacha watoto, mmoja akaacha kwao na mwingine akaacha kwa kina Mugo pale. Yaani yule ambaye amepewa jina la kule kwao ameacha kwa shosho yake kwa sababu ana mama, na huyu mwingine ambaye amepewa jina la kwa kina Mugo amemwacha na mama mkwe pale. Kwa hivyo angependa tuweze kumpigia Muthoni aweze kurejesha uhusiano ili waweze kurudiana, kwa sababu anasikia eti tayari amepata kazi maeneo ya Murang'a. Anasema wako sana kulingana na vile ametueleza pale. Kwa hivyo wacha nimpigie
Please enter your complete PIN number.
Bi Muthoni tusikie anasemaje na tuone kama watapatana. Kwa hivyo naomba huyu Muthoni aweze kushika simu yetu. Na Muthoni anakawia kushika simu ama labda
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
Ama labda nashangaa huyu ni nani anampigia simu. Wacha tujaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tujaribu tena kupata Muthoni. Na naomba ikiwa natusikiza tafadhali, hebu shika simu yetu tuongee kidogo tu. Labda huyu ndugu angependa kujua mwelekeo ama msimamo wako, utarudi ama umeamua kumwacha ama mambo hivyo, kwa sababu watoto nao ni kama tayari amegawa, mmoja kwao, huyu mwingine kwa kina ndugu ama kwa mama mkwe. Hello, hello, Muthoni, habari gani?
Hello. Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa anaitwa John Mugo, sijui kama unamjua.
Mm. Mm.
Anasema ni kama mlikuwa mmekosana na angependa kuomba msamaha. Bado unacheka Muthoni.
Hakuna. Ni kushinda hadi kukosana, si anajua vile anafanyaga.
Anafanyanga nini?
Anajua tu.
Yuko hapa we Mugo. Mke wako anasema wewe unajua vile unafanyanga. Unafanyanga nini?
Aseme mimi sijui ni nini, aseme mimi nifanya nini?
Haya basi ongea na yeye, yuko hapa, ongea na yeye.
Ya?
Hello.
Nini?
Wasema nilikufanya nini?
Wewe. Kaa life yako wewe.
Kugawanyisha watoto sasa ndio maisha ndio itakuwa sawa.
Ati?
Kugawanyisha watoto.
Ndio uliona maisha ndio itakuwa sawa.
Usinibo.
Saa hiyo kuongea kwako ndio maana nimekupeleka kwa redio, ndio nijue msimamo wako na msimamo wangu.
Si nini?
Wewe mi nakupeleka kwa redio ndio nijue msimamo yako. Kama ni kuolewa umeolewa Muthoni, niambie ndio ni hata mimi nifanye venye nahitaji kufanya hata mimi.
We si ujisoti ni nini unashinda ukinisumbua? Si kwanza mama yako akucontrol venye unatakaga. Nini?
Unatakagaje?
Si babako anakucontrol hiki. Si aliniambia niachane na wewe.
Anani ati niachana, alikwambia lini hivyo? Ya, shida akikuulizia, akipigia simu uchukui simu zake, ni kweli?
Wewe usinibo, si unajuaga venye mnapagaga na yeye.
Tunapanga aje na mama? Kwani nilikuuliza swali fulani nikakuuliza how comes mama anaweza nicontrol marriage yangu, na tukijuana ama tukioana hakuwa hapo na maneno zingine hata kuwekelea mzazi, kwa sababu
Sasa ni shida za kwako, hata kushinda ukiniambia.
kama ni kuolewa Muthoni, niambie, hata kama unafanya kazi ya klabu, mi najua unafanya kazi ya klabu, mi sijakukataa, lakini nataka mi ukam turudiane, tulee watoto tuwasomeshe. Hata saa sijui kwenye kipande yuko ama anasoma ama asomi.
Sasa shida yako ni gani kaa anasoma masomo?
Bas, unajua Gaston whether anasoma ama asomi, hata huwezi shughulikia na mtoto ni wewe ulizaa, huwezi ulizia mtoto anakuaje.
Na sitaki kujua juu ni wewe, si ulimpelekea mamako, siwache kushinda ukinisumbua ni nini?
Nilimpelekea juu, mbona nikampeleka? Si kwa sababu liwanga umemtupa. Ningefanya nini?
Kwanza maliza kukunywa bangi first, achana na mimi.
Ningekaa na yeye. Saa nimekunywa bangi, nikikuongelesha kwa simu na kunywa bangi, nikikuongelesha kwa maneno na kunywa sijui nini. Itafikia lini wewe Muthoni? Nataka ukomee kwa akili zako, ujue siku ati unakuwa msichana mazee, sijui
Okay, Muthoni, acha nikuulize. Nini limfanya mkakosana?
Sasa ni mambo mingi sana, ni mambo mingi.
Nimesikia hapo ukisema ati mamake anamcontrol sana, eh? Kivipi? Yaani yeye anamwamulia vitu ama?
Sasa unajua sasa tulikuanga Karatina, eh? Hello.
Ye, endelea na kupata.
Haya, tukakaa then time yenye nilienda tukakaa kwake huko Ucha, akaniambia eti si nilikuja huko kufanya nini juu ninamzuia sijui ati hiyo sani yake atakufa juu yangu.
Oh, ati huyu kijana wake atakufa juu yako.
So nikaona instead akufa juu yangu nimuondokee. Haya, then anti yake anakaanga huko wa Karatina akaniita. Nikaenda sasa, tukaenda akaturentia nyumba, then tukakaa. Haya, akaanza mambo zake zile za sasa mamake anakuja anampigia simu anamwambia ati hata akiwa msiki anaenda anaambia mama yake ni msiki anampeleka hospitali, alikuwa ameniacha hapo.
Aya, mama yake ndiye anakuja anamchukua anampeleka hospitali, wewe unaachwa hapo.
hata kudanganyana. Mimi niliambia my mom Gidi, mimi niliambia my mom na feel vizuri.
Akiwa mgonjwa.
Najua sasa nilikuwa mgeni mgeni hivyo kwa Karatina, nikamuuliza nilikuwa
Mgeni na umelelewa huko, siwache mdomo mingi na umelelewa huko.
nimelelewa lakini sijakulia huko. Nikasema aje mimi sitaenda kwa hospitali ya serikali yenye saa dispensary iko karibu, aniambie ni gani. Sasa ndio mama yangu akaniambia hebu kuja nitakuonyesha.
Okay.
Sasa Muthoni akafikiria ati how come mimi ni mtu mzima wa kupeleka hospitali, kwani siwezi nikajipeleka? Kuulizia ilikuwa ni shida.
Kuulizia, si ulikuwa unajua hospitali, si umelelewa huko.
Tuachane na hayo, tuachane na hayo. Mi nauliza watoto uliamua ugawanye, na instead hata kama mwenye umeita kwenu, instead ukae na yeye, mbona unamfanyia shosho madharau? Shosho yako unajua ni mgonjwa, unataka mtoto alewe na shosho yako.
Umempigia
Ai, hiyo si mzuri, haufanyi vizuri.
umempigia ukasikia ni madharau amefanywa.
Unafanya, mimi sijakwambia shosho unamfanyia madharau, mtoto wako unamfanyia madharau. Sasa hujui kama
Namfanyia madharau, umeona venye anakaa, hata kushinda ukisema.
haya Gaston, mara ya mwisho uliongea na Gaston na ni mtoto wako, uliongea na yeye, ulisema kwa redio.
Ako si ako na mamako, si ako na mamako.
Kona mama yangu si alizaa mtoto, mtoto ni wako.
Sasa sikatai, si unajua sikatai, si sasa babako akigililia hiyo mambo si amlee.
Bas, na mi na juu mimi sitaki mama yangu akae na mtoto, mi sitaki mama yangu akae na mtoto, nataka ukae na yeye.
Ni nini? Saudi yako, si nitaenda nitamchukua kaa utaki amlee.
Sawa.
Aya, okay.
Sikusikanishi na wewe.
Okay, msibishane tafadhali.
Sawa sawa.
Labda nisikie, lakini Muthoni, kwa hivyo wewe msimamo wako ni gani? Umeamua kuachana na Mugo ama unajipumzisha kidogo utarudi? Umeamuaje?
Haya, asiambie basi akuja achukue vitu zake.
Akae kivyake.
Mimi hata mimi nileta mwingine.
Mugo, tulia, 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 tulia.
Yeah.
Tulia kwanza. Ngoja Muthoni aongee tafadhali. Tulia.
Sawa.
Muthoni, umeamuaje?
Akae kivyake.
Umeamua kuachana na yeye. Na sababu kuu ni mama yake, si ati yeye. Shida ni mama. Lakini si Muthoni mnaweza rekebisha kama shida ni mama, labda muhamie kwingine.
Si mara ya kwanza ama ya mara ya pili ama mara ya tatu.
Lakini si mnaweza sikizana nyinyi wawili, muhamie kwingine, mlete watoto, muishi na muendelee maisha yenu bila kukaa karibu na mama.
Iwezekani atakaa tuna nini hata sijui ni aje.
Kwa hivyo ushaamua. Wewe ushaendelea na maisha yako. Na watoto itakuwaje? Kwa sababu nasikia mmoja umeacha kwa shosho yako, mwingine umeacha kwa mama mkwe.
Na akitaka nimchukua nitamchukua, si eti si naenda mchukua na niachana na yeye.
Ushaienda lini? Ushaienda lini? Hebu enda leo niamini ushaienda.
Hata mabozi ya kushinda ukibishana na mimi ama usije ukinithreaten, hizo sasa ni shida za kwako.
Mhm.
Okay.
Sasa unataka mtoto mwenye ulizaa mama yangu amlee juu alizaa.
Aliamua.
Aliamua. Mimi niambie uko wapi nikuletee mtoto, nitakaa maisha yangu hata mimi.
Okay, sasa Mugo,
Yes.
hii kesi yako sasa inakuwa ngumu kwa sababu Muthoni ameshikilia kwamba yeye tayari ashaendelea na maisha yake. Ama unaona kuna dalili anaweza kubali arudi tena?
Sasa kama mtu anafanyanga yeye anakuanga mtu wa hivyo, akikaa akienda miezi 2 3, akiona nakuwa na roho saa nyepesi ananirudia. Sasa itakuanga maisha ndoa si kukaa ukisikia umekasirika uongei na mtu unaenda, ukikaa siku 2 unaenda. Mimi sioni hiyo ikiwa na haja.
Lakini Muthoni, mimi nilikuwa naona hivi, ikiwa Mugo anakupenda na mnapendana na yeye ana makosa, basi mnaweza suluhisha, mnaweza kaa chini muongee na mrudiane. Kwa sababu unasema shida ni mamake. Au kuoana na mamake? Ulioana na yeye?
Na sikatai. Na unajua kuna mambo zingine saa unaona akifika kwa nyumba unaona anakutusi, anakuchapa. Sasa unaona huwezi kaa na yeye.
Oh, pia anakuchapa na kukutusi pia.
Wewe aongee, aache kuongea. Sasa unaona, nikwambie Gidi, wacha nikwambie tu ukweli wa mambo.
Acha kushinda akiruka.
Unaona Muthoni akilemewa na maneno, kwanza anaanza kukumbuka mambo ya miaka 10, miaka 5 iliisha, ndio anarudia. Unaona, kwa ndoa mtu anaenda akikua kiakili.
Hiyo nao ni Mugo, hiyo
Unaona? Sasa mara ya mwisho nilimchapa sijui ilikuwa 2015.
2015.
Ai, acha kuwa na hizo mambo. Akilemewa na mambo ache kusema ati mimi nimechapa. Hapana, hakuna kitu kaa hiyo.
We Mugo, acha nikwambie siri. Hii mambo ya wanawake kukumbuka mambo ya zamani ni wanawake wote, si Muthoni peke yake.
Oh, okay.
Ni wote, wote.
Sasa hiyo ndio wapi? Sasa hiyo ndio sasa unaona mimi akiniambia mambo hata nakuchapana inafanya nikasirike, juu mimi sifanyangi hivyo.
Hiyo nayo sikushtue.
Unaona sasa? Yeah.
Mwanamke anaweza kukumbuka vile ulimkosea Waluo tu.
Yeah, sasa hiyo ndio wanga anafanya.
Na muko 2020. Okay, hiyo nayo ni kawaida. Hiyo hayo ni mambo madogo madogo ambayo mnaweza suluhisha. Kwa hivyo Muthoni, fanya hivi. Mimi nakuomba fanya hivi. Rudiana na Mugo, anakupenda. Mimi naweza jua mtu ambaye anakupenda. Alafu hayo mambo mengine mrekebishe. Kwa sababu mambo ambayo mmekosania ni mambo madogo madogo. Mimi nilikuwa dhani hata ni mwanyaji. Shida yake tu ni hiyo mambo ya bangi ambayo umetaja hapo, na bangi itabidi aachane nayo.
Hata kwanza akunywa kunywe kwanza
Muthoni.
Unaona kila siku
atajua life ni nini.
Mpatie last chance.
unaona, wacha nikwambie Gidi. Ilikuwanga wakati tulikuwa tunajuana na yeye, ile kuita msichana akuje kwako. Sasa unajua huwezi julia atakuja saa ngapi. Sasa mi ile katika ile harakati nimekaa kwa nyumba peke yangu, anapata nyumba imenuka nini, imenuka kangoa hivi mimi sifanyangi. Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli, mimi naongea ukweli, unaona? Sasa wakati niliona iya nimeanza kuwa na bibi, nimeanza kuwa na mtoto, iya mtoto wa pili, lakini mambo zingine niache, nimeanza kuwa mtu mzima na nafaa kuwa nimeanza kuwa na boma.
Kwa hivyo uliacha uliacha bangi.
Kaa hiyo tena akikumbuka hiyo maneno anasema ni hiyo, unaona?
Okay, Mugo uliacha bangi.
Ile kabisa kabisa kabisa, na kunywa maziwa ile ijaionekana.
Sasa si hiyo sasa hizi naongea.
Ambia kocha aache kunichekelea hapo.
Haya, mimi nataka kumaliza hii patanisho kwa sababu time imeenda na ni saa 3. Kwa hivyo Muthoni, labda tuseme hivi Muthoni, eh? Tukupatie time ufikirie vile utaweza kurudiana na Bwana Mugo ama tayari umeshatoa akili hapo.
Nitajua.
Utajua, eh? Haya, Mugo, kuna hopes, kuna hopes.
Yes.
We tulia, ngojea ngojea, usimharakishe, huenda ata. Mugo jamani, unataka kuuliza swali gani tena? Swali gani? Uliza haraka haraka. Nataka kupatia nafasi useme maneno ya mwisho tafadhali. Kwa hivyo Bwana Mugo, hebu mwambie mke wako maneno ya mwisho tafadhali. Mwambie haraka haraka, twende kazi. Okay. Haya, Muthoni, maneno ya mwisho ungependa kuambia Mugo tafadhali mwambie. Utajua ni aje? Okay. Haya. Asanteni sana. Asante sana Muthoni, asante sana Mugo kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho, eh? Amesalimika. Amesalimika. Mugo is in love. Eh? Mambo ya mapenzi.
Hata Muthoni anampenda.
Hata Muthoni anampenda, lakini kwa mengi zaidi wanajambo nitakuwa nakupatia nafasi baada ya habari za saa 3 uweze kutoa hisia zako.
Radio Jambo Patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Na dakika 34 na ni wakati wa patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe anaitwa Mapenzi. Tayari nimesoma ujumbe wake pale, anasema alikosana na huyu ndugu bwanake 2016. Hiyo ni kama miaka ngapi? Miaka kama 6 iliyopita pale. Kwa sababu hakutaka aende matanga ya mamake mzazi. Kwa hivyo ningependa kumpigia Mapenzi tusikie wasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba Bi Mapenzi uweze kushika simu yetu ili tuweze kuzungumza asubuhi ya leo hapa Radio Jambo, tuone vile tunasaidia kesi yako pale. Sababu anasema ilikuwa ni kwa sababu hakukubaliwa kwenda mazishi ya mama mzazi. Kwa hivyo Mapenzi,
Hello.
Mapenzi, habari gani?
Nzuri.
Umeamkaje maeneo ya Malindi?
Nimeamka vizuri, sijui nyinyi huko.
Tuko salama. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, eh? Na nimepata hii SMS yako. Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Hebu tueleze nini ilitokea. Unasema mlikosana 2016 na bwanako.
Yeah.
Hebu eleza kwa ufupi.
Nilikuwa kuna mamangu mzazi aligonjeka kwa muda lakini akaaga. Alafu mimi nilikuwa mjamzito, nilikuwa karibu kujifungua. So akaona kama maybe naweza jifungua mtoto kwa barabara. Sasa ndio akakuwa na hitaji ya kuwa hataki niende.
Hakutaka uende.
Kwa sababu alikuwa anaona hiyo safari ni refu. Lakini vile niliongea na washosho huku kwetu wakasema sijui nifanye kitu yenye ambayo sitaweza jifungua kwa tumbo, lakini nitafika salama. Lakini nilipojaribu basi kumwongelesha nitaenda nitaenda, akakuwa hataki. Akasema kama ukienda mimi na wewe ndio ikuwe imeisha, kwani ukienda basi huyo mamako ndio atafufuka.
Alikuambia hivyo.
Sasa vile aliongea hivyo mimi nikakuwa sina otherwise. Nikaitisha ndio sister yangu, tulikuwa na yeye huko juu ilikuwa nakaa ile maeneo ya baba dogo huko Nairobi. Sasa nilikuwa na kazi, sasa ikakuwa nimempea ile shift yangu ya kazi. Sasa yeye ndio tukahama na yeye hiyo siku.
Hakunipatia hata fare. Hata nilisaidika tu juu mimi mwenyewe nilikuwa na kazi.
Okay, kwa hivyo ulifunga safari na ukaenda mazishi.
Nikaenda mazishi.
Okay. Na baada ya kwenda mazishi mzee, ulirudi kwa mzee ama ulibakia kule?
Nilibakia kule, tukimwongelesha akasema si nilikwambia tu kama umeenda huko ukue na mimi ni basi. Unataka nini tena na mimi?
Oh, kwa hivyo alikataa mambo yako baada ya wewe kwenda hiyo mazishi eh?
Eh.
Okay, hadi wa leo hujarudi.
Eh.
Na mmekuwa mkiongea?
Eh.
Na ulijifungua mtoto?
Eh.
Na anajua kuhusu mtoto, amewahi kumuona?
Hajawahi muona, lakini huwa wanaongea tu na simu.
Anaongea tu kwa simu.
Eh.
Na ukimwambia mambo ya kurudiana anasema nini?
Huwa anasema tu, ananiongelesha tu hivyo. Anasema wewe baki tu huko, ukipata bwana olewa. Lakini mimi nikamwambia ni nani mwenye atakukubali nao watoto wote wanne wewe?
Okay, kwa nini watoto wangapi?
Ni watoto wanne.
Watoto wanne wote ulipata naye?
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe okay. Na ndio maana umeleta patanisho, ungependa uweze kurudiana na yeye.
Eh.
Okay, na huwa anashughulikia watoto?
Eh, huwa anashughulikia watoto.
Anatuma pesa ya matumizi eh?
Eh.
Lakini kurudiana ndiyo ameweka kando.
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute.
Haya.
Haya, usikate simu, wacha nimtafute ili tuone kama mtaweza kupatana. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia Bwana Chalo ili tuendelee na patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Hivyo naomba Bwana Chalo mahali ulipo uweze kushika simu ili tuongee kidogo, sababu naona hapa mlikosana 2016, lakini kile ambacho nimefurahisha ni kwamba Chalo anashughulikia watoto. Hiyo imenifurahisha sana na ningependa kumpongeza kwa hilo. Ila tu Bwana Chalo.
Hey.
Habari gani?
Nzuri.
Nakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Naam.
Kuna huyu mwanadada ametutumia SMS hapa.
Naam.
Anasema mlikosana kidogo na angependa labda akuombe msamaha ili labda muweze kurejesha uhusiano. Anaitwa Esther Mapenzi.
Naam.
Unamfahamu?
Namjua.
Yuko hapa kwa line. Mapenzi. Hello, Bi Mapenzi.
Naam.
Ongea na mzee.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Naendeleaje?
Endelea salama.
Nilikuwa nakuomba unisamehe yale yote yaliyotokea, lakini naomba turudiane kwa sababu maisha basi ni kupanda na kushuka, na watoto wangu ni wasichana na wanapenda advice kwa maisha. Siwezi kukaa na mimi hao watoto peke yangu na kwa nitawaweza.
Si watoto nalea?
Nalea, lakini nilikuwa napenda tulee tukua pamoja.
Sorry ya kurudiana na wewe nilikwambia tangu kitambo. Kama mke ni wewe, acha nikae bila mke.
Kwani kulikuwa na ingine ama ni hiyo ya kuja huku matangani?
Wewe mwenyewe unajua, sitaki kutangaza kwa redio na sitaki kuanika juu kila mtu anakusikia. Kwa shida yako unajua, ndio nimekuambia kama mke ni wewe, acha nife bila mke. Lakini watoto nitalea. Sina kutumia pesa kila siku.
Sasa watoto watakaa vipi hapa hapa? Sina mahali pa kuishi na hao watoto.
Ndio nakwambia, si kila siku natuma pesa. Na kuna wakati ambao sijawahi kutumia pesa za kulea watoto.
Nanitumia, lakini ninasema kuhusu kuishi hapa hao watoto, nitakaa hapa mpaka lini?
Ndio nakuuliza. Tangu utoke kwangu, nilikufukuza ama ulitoka wewe mwenyewe ukabeba mpaka vitu zangu za nyumba zote?
Mimi nakwambia siku ulikuwa umeketi hapo, nilibeba vitu za nyumba zote aje.
Ndio, sawa, ndio nakuuliza. Niliketi. Nilikupiga. Nilikupiga. Hata hizo vitu zote ndio
Lakini singeweza kwa hudhuria matanga ile yenye uliniongelesha kwa nisiende matanga ndio nilishindwa, sikuweza, yani nikae bila kwenda matanga.
Kwani mtu akienda kwa matenga anabeba vitu zote za nyumba?
Sasa wewe vile kulingana na matamshi yako unasema enda, ukienda basi ukwe basi ni basi mimi na wewe hapa.
Mimi jibu venye nakuuliza, mtu akienda kwa matanga anabeba vitu zote mpaka tunakumbuka ulivunja mpaka briefcase ukitafuta pesa kwa briefcase yangu.
Uongo baba Ketriza.
Sawa, kama ni uongo Mungu anajua. Haya ndio nakuuliza, waka hizo vituko zote juu kila mwaka ulikuwa unaenda kwenu. Nilikufukuza?
Na siturudiane juu mimi nilishajenga nyumba huko Shago, alafu kwa nini unaniweka huku huku kila mahali, sina mahali kwa kukaa na kuna nyumba nyumbani.
Ndio na
Kwa nini usiniambie nikarudi nyumbani?
jibu swali, jibu venye nakuuliza. Tumekaa na wewe miaka 7, miaka 10. Hiyo miaka yote kuna siku nilikufukuza? Si kila mwaka ulikuwa unaenda kwenu?
Lakini ilikuwa sikuwa naenda kwetu kama hatujaelewana, si ilikuwa naenda kwetu kama kuna shida.
Mimi ulikuwa unakula kwangu chochote unachotaka, si chakula ambacho kimepatikana, chenye unataka. Ni kweli? Ulikuwa unavaa nguo ambayo unapenda, si ambayo imepatikana. Ni kweli?
Lakini saa hii napenda unisamehe, naomba unisamehe kwa sababu sasa watoto hawa nitawaleaje peke yangu?
Ndio nakuuliza. Ndio na watoto nalea, sinatuma pesa za shule. Ulinipeleka Radio Jambo nimtume pesa za shule?
Nakwambia pesa si kulea mtoto, pesa watoto wanapenda nini, maadili mema ya kuishi na wazazi, lakini si ati nikae nao kwa sababu hata unatuma pesa hiyo ndio haita pesa haitalea mtoto baba Ketriza.
Jibu na hujanipeleka kwa FIDA ndio nilee watoto wangu. Hujanipeleka Radio Jambo ndio nilee watoto wangu.
Mimi nimekuomba tu msamaha baba Ketriza, si ati niko na mengi.
Mimi kila siku napambana. Mimi ni mtu wa jua kali.
Nimekwambia mpaka
Mimi ni mtu wa jua kali, kila siku natuma pesa bila kulazimishwa na Radio Jambo, wala kulazimishwa na FIDA, wala kulazimishwa na serikali juu nilizaa watoto. Lakini kama mke ni wewe, nilikwambia heri nife bila mke.
Okay, bwana Chalo.
Kwani nilikosea nini
Naam.
Ngoja kidogo.
hivyo yote ndio unaniongelesha hivi?
Unajua sitaki kuanika.
Aya, wacha niongee na bwana Chalo.
Sitaki kukuanika mimi.
Mapenzi tulia. Bwana Chalo.
Naam.
Kwanza ningependa kukupongeza sana kwa vile unashughulikia watoto. Ni nadra sana kupata watu ambao wametengana na bado unashughulikia mtoto.
Naam.
Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na Mapenzi kama muishi kama bibi na bwana.
Mapenzi kwa uso, Bwana Gidi ni msichana mrembo sana. Msichana mpaka mwanya, msichana mrembo sana. Lakini kama tabia ni hii,
Mrembo lakini tabia.
tabia kila mwaka Bwana Gidi na mke anakusanya vitu. Mtoto wangu saa hizi anafaa kuwa class 8. Lakini kila mwisho wa mwaka Disemba anakusanya vitu anaenda.
Baba
Lakini sitaki kumwanika kwa redio nijue tumezaa na yeye.
Ni mtu ambaye
Sitaki kueleza chenye amenifanyia, sitaki. Juu tumezaa na yeye, lakini kama mke ni yeye, mimi nimejisacrifice hata mafadha ukaa bila mke.
Afadhali ukae bila.
Wacha nikaa bila.
Na ni uamuzi ambao ulifanya kitambo na haiwezi badilika.
Nilifanya kitambo, wacha mimi nimejisacrifice, wacha nife bila mke.
Kwani ulioa baba Ketriza?
Haisikujalishi hata wewe nakupa ruhusa nenda uolewe.
Mimi sitaki kuolewa. Nani atakukubali na watoto wote wanne?
Basi watoto nitalea, nenda uolewe, nitawachukua.
Haya.
Sasa kuniambia hivyo baba Ketriza, hao watoto nafaa tulee na wewe.
Watoto nalea. Kwani wanalelewa namna gani? Wanalelewa venye nalea.
Na sasa tabia nzuri hutokana kwa wazazi. Mimi nataka mimi hayo majukumu yote nilikuwa nawashughulikia, halafu tena watoto zile tabia watachukua wapi?
Kulea si tatizo, maana wewe umelelewa vizuri, umezaliwa kwa kanisa, umelelewa kwa kanisa, lakini tabia yako mbovu. Wewe umelelewa vizuri, wazazi wazuri, wazazi wameokoka, wako wazuri, lakini tabia yako mbaya. Nataka kuandika kwa redio.
Okay, itabidi nimalizie kwa sababu tayari bwana Chalo amechukua msimamo na sidhani kama anaweza badilisha msimamo.
Sawa.
Kwa hivyo Bi Mapenzi,
Naam.
mume wako ama niseme mume wako wa zamani bwana Chalo ameshasema wazi kwamba hataki muishi pamoja kama bibi na bwana, na anasema ni tabia zako. Kwa hivyo siwezi msukuma kwa sababu tayari amechukua msimamo na amesema alichukua kitambo. Kwa hivyo sidhani kama ataweza kubadilisha. Kwa hivyo itabidi labda ukubali tu. Lakini kama ni mambo ya kulea watoto, labda nikuulize bwana Chalo, Hauoni kwamba labda hao watoto pia wangependa labda kuwa na baba karibu, unaweza wachukua tuishi nao kwa muda fulani, ama wakati mwingine pia waende kwa mama na mambo kama hayo, kwa sababu wanahitaji hiyo physical presence ya baba yao, sio pesa tu.
Naam. Sasa Bwana Gidi, unajua Bwana Gidi, Kenya hakuna sheria ambayo inalazimisha mtu kukaa na mke. Ni kweli si kweli?
Ni kweli?
Na kama hakuna sheria inalazimisha mtu kukaa na mke, sasa watoto wakiwamshinda nitawalea. Na kama maana sheria inasema kabla hawajafikisha miaka 18 akae nao, lakini venye ataamua, lakini kukaa naye ni vigumu, maana unaweza, tunaona siku hizi mnatangaza hapo watu wanauana, ni kusukuma. Maana ukiona mwanaume anakataa msichana mrembo kama huyo, kuna sababu.
Okay, lakini kwa hao watoto unaweza labda wachukua uishi nao.
Watoto nitalea, watoto nitalea, nitalea venye Mungu amenisaidia, nalea bila kulazimishwa. Kila siku mimi ni mtu wa jua kali, mimi ni fundi wa viatu, lakini natuma pesa kila siku
Okay.
bila kulazimishwa na FIDA, serikali ama yeyote, maana ni damu yangu.
Nakubali na nakupongeza kwa hilo Bwana Chalo. Kwa hivyo mapenzi, mapenzi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mzee tukimalizia patanisho?
Naam. Mimi sikutarajia anaweza kunijibu hivyo kwa sababu vile ambavyo huwa ananisaidia kuhusu watoto. Sikutarajia hayo majibu.
Okay, kwa hivyo ungependa kumwambia nini tukimalizia?
Sina la kumwambia.
Hauna la kumwambia. Okay, haya. Bwana Chalo, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mapenzi?
Namtakia kila laheri, na vile Mungu alikuwa anamwabudu zamani, kama anaweza amrudie, amsaidie. Na watoto Mungu anijalie, nitawalea.
Okay.
Naam.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Imeshindikana, itabidi tukubali, na unajua ni msimamo, hatuwezi lazimisha, kwa hivyo itabidi tukubali. Na poleni sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia.
Nashukuru Bwana Gidi.
Asante sana Chalo na asante sana mapenzi. We? Hey. Ni vile mwanamume amesema hawezi toboa na hawezi mharibia jina huyu mwanadada hewani. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo labda ilitokea ambayo hakuweza kueleza, na itabidi pia tuheshimu msimamo wake. Kama hataki kusema ni sawa, kwa sababu anasema huyu ni mke ambaye amezaa naye, lakini ameapa kama huyu ndio mke hataki mambo ya ndoa, lakini watoto atawalea. Na hata mwanadada amethibitisha kwamba anashughulikia watoto. Ni nini hiyo ilihuenda labda huyu mwanadada alifanyia huyu jamaa? Ukisikia mwanamume amesema amechoka, mwanamume amechoka, ujue kuna mambo pale. Haya, tuchangie changie, tutoe maoni yetu kuhusu hiyo patanisho. Ni Monday. Monday kawaida patanisho nyingi huwa zinagonga mwamba, hata hiyo imegonga mwamba. Imeshindikana. Jamaa amechukua msimamo mkali. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo. Kweli mapenzi yanarun dunia.